Habari za leo ni siku ya Ijumaa. Mimi ni Barwan Mahuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Karibu kwenye taarifa yetu ya habari, na kama ilivyo kawaida tunaanza na muktasari wake.
Kwa kuanzia sasa ni marufuku mgodi huu kuendelea kufanya kazi.
Chimbo yafungwa huko Dodoma baada ya kuporomoka huku mvua ikiacha maafa.
James Rugemalira aitaja benki ya Standard Chartered kuisababishia hasara serikali.
Wengine wameanza kulipa, wengine wanaeleza mataratibu za kulipa, wengine wanataka kujua wanadaiwa kiasi gani na.
James Rugemalira.
Let me put a marker in the sand here. 100% of the people around me.
Na mwandishi wa kitabu kilichomchambua Trump asema wanaomzunguka wanaona hatoshi.
Karibu na tuanzie huko Dodoma, katikati mwa nchi, ambako mkuu wa mkoa huo Dr. Binilith Mahenge amepiga marufuku uchimbaji wadogo kuendelea kuchimba madini katika kata ya Nzuguni mkoani humo kufuatia kifo cha mtu mmoja katika machimbo hayo baada ya maji ya mvua kujaa ndani ya shimo, huku wenzake wawili wakifanikiwa kujinasua. Wakati huo huo, watu wawili wanahofiwa kufariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika daraja la Kikombo lililopo nje kidogo ya mji wa Dodoma. Alan Silveri anakuja na maelezo zaidi.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge anawasili katika eneo la machimbo na kupiga marufuku wachimbaji wadogo kuendelea na uchimbaji wa madini katika eneo hilo.
Tunampenda mwenzetu, katangulia mbele ya haki kwa sababu ya kutotii sheria. Kwa sababu ya kutotii sheria, madhara yake ndio haya. Kwa kuanzia sasa ni marufuku mgodi huu kuendelea kufanya kazi. RPC simamia, manispaa msimamie kuona kwamba lile agizo ambalo lilitolewa na watu wa madini wa Katunda, na wameandika mpaka barua, zipo ofisini kwangu, zipo halmashauri, zipo kwako RPC, za kwamba wao walipiga marufuku kwamba sasa linatekelezwa lile agizo, na nalitoa mimi mwenyewe mkuu wa mkoa.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokoaji Dodoma mjini, Amiri Isa, amesema tukio hilo lilitokea majira ya saa 7 za usiku ambapo jeshi la zimamoto lilifanya jitihada za kuopoa mwili wa marehemu.
Ilikuwa ni jumla ya watu watatu na wawili wakawa wamefanikiwa kukimbia au kuokolewa na mmoja akawa ameelemewa na maji alivyokuwa anaingia kasi kwenye lile shimo.
Lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Mroto naye akatoa neno.
Mimi nitakuja na nguvu yangu ya kiaskari, nikikuta mtu anachimba hapa, yeye na mimi.
Katika tukio jingine, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge amelazimika kufika katika kijiji cha Kikombo kusaidiana na wananchi kutafuta miili ya watu wawili wanaohofiwa kufariki dunia baada ya gari walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji kwenye daraja la Kikombo.
Alivyotoka nyuma, sisi tukawaelezea bana, huko mbele kuna maji, msipite. Wakadai ngoja tukajaribu. Wale mabwana wakajaribu kwa kule choreo wakafanikisha kapita. Wakatuacha sisi na lori letu. Kutoka kule tunafika na lori letu hapo njia panda. Tunakutana nao. Jamaa anatuelezea kwamba gari nyingine imetoka nyuma yenu, mlikuwa imewatangulia. Imefanyaje? Imechukuliwa na maji. Ndipo tukaanza kukimbia, tumefika hapa, tunashuhudia gari bado inawaka kabisa na taa. Wale mabwana bahati mbaya na siku aliyoshuhudia akawa ametoropoka, wakaondoka akaenda na maji.
Mkoa wetu wa Dodoma una madaraja aina hii mengi sana ambayo wakati wa mvua maji yanajaa mpaka wapi? Mpaka juu. Usije kuona maji madogo kadhaa nitavuka, msidharau maji. Kaeni ndani wakati wa shughuli. Sawa jamani? Ili kuokoa maisha yenu. Lakini pili, kuna madimbi mengi ambayo mnayachimba chimba. Angalieni watoto kutumbukia kwenye maji, kutumbukia kwenye visima.
Unapokaa ndani kama mtoto haonekani, mfuatilie yuko wapi. Anaweza kuwa kwenye dimba akazama huko alafu akafa.
Kutokana na mvua hizo zinazoendelea kunyesha mkoa wa Dodoma, jumla ya madaraja matatu yamevunjika. Baadhi ya madhara yaliyojitokeza katika mvua zinazoendelea kunyesha ni pamoja na kuharibika kwa miundombinu ya barabara, kubomoka kwa nyumba na vifo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Takriban watu 40 wamefariki baada ya mafuriko kukumba mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, kufuatia mvua kubwa, huku wengi waliopoteza maisha wakitajwa kuwa wakazi wa mitaa ya mabanda ambapo nyumba nyingi zimeharibiwa na maji ya mafuriko na maporomoko ya ardhi. Wengi kati ya wakazi milioni 10 wa mji wa Kinshasa huishi katika makazi duni katika maeneo tambarare ya miundombinu ya kuondoa maji taka, na miundombinu ya kuondoa maji taka ni duni. Mapema jioni hii nazungumza na Allen ambaye ni mwanahabari huko nchini DRC.
Mbovu kwa sababu hii siku hizi ni siku ambao Kinshasa inapita kwa season ya mvua sana. Hadi leo, hata leo kuna mvua ambayo inaendelea kusumbua saa hii. Yaani watu bado wako katika maji, kuna manyumba zingine nyingi sana zikiangali katika maji. Shida kubwa ni kwamba eneo hakuna kitu ya mpya wanaweza kufanya. Labda wanaondoa watu, labda watu wanasubiri, wanabaki hapo hapo tu. Yaani shida itakuja tena hata kesho, hata kesho kutwa shida itakuja hiyo moja tu. Yaani hakuna ofisi ambao inahuzurika na hiyo shida ya kama kuna shida namna hiyo, hakuna office hapa ambao inahuzurika na mambo namna hiyo. Kuna nchi zingine unaona kama kuna shida namna hiyo
Mpaka sasa hivi Allen, serikali haijatoa tamko lolote kuhusu hili.
bado hadi saa hii ni idadi tu. Yaani ofisi ya governor hapa inaleta idadi tu, lakini kama mpasha habari tunapokuwa tukitembea hatujawahi kuona ama msaada fulani kutoka hata kwa local government ya hapa Kinshasa ama kutoka kwa national government. Hadi saa hii watu wako hapo wanasubiri, wanashughulika na namna zao. Hiyo ndio ni shida kubwa ambayo inaleta watu wanakasirika, na hautaweza kuimagine kwamba kwa government ambayo iko na karibu 50 ministers hakuna office ya emergency kama shida kama namna hiyo, hakuna hata moja. Hiyo ndio inaleta tena shida zaidi na ni nguvu.
Kwa taarifa ambazo mmekuwa mkipewa tangu kuanza kwa kuzuka kwa tatizo hili, taarifa zinasemaje kwamba watu wangapi ambao wameathiriwa, watu wangapi ambao wamepoteza maisha? Hali halisi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoa, hali halisi ya tukio hili ama maafa haya yamefikia vipi?
Hadi mpaka sasa hivi idadi ambayo tunachunga mpaka sasa ni 14, yani 40 people, yani tuseme 40 people ndio wanakufa ambao wana maisha ya 40 wamepoteza maisha, na idadi ya watu ambao wanahuzurika ama wanapata shida ni nyingi sana, kwa sababu kuna manyumba ambayo imeanguka juu ya jamii mzima.
Watu 40.
Kuna jamii sehemu ambao mimi for example nilienda, tunakuta kwamba mama alienda kanisani ameacha watoto 5 nyumbani, hiyo nyumba zote zikianguka, yani watoto wote wakakufa. Kuna hali namna hiyo kwamba nyumba imeanguka juu ya watu nyingi sana. Yani kuna nyumba nyingi sana bado ziko katika maji, haijawahi kutoka katika maji hadi sasa hii.
Watu wanaokaa sehemu za mabondeni ndio ambao wameathiriwa zaidi na mafuriko ambayo yametokea, na kuna taarifa kwamba wenyewe ndio wamekuwa wakilazimishwa kukaa kwenye maeneo hayo. Kwa nini lawama inatupiwa zaidi serikali wakati wenyewe ndio wanalazimisha kukaa kwenye maeneo ambayo tayari wanajua kwamba si salama zinapotokea mvua?
Shida iko kwamba kwa kila nchi ni government ndio anaamua sehemu watu wanakaa, na kama kuna hata sehemu mtu anaweza kuchagua kwenda kukaa, lazima government anaweza kuchukua responsibility yake, ama kama ni kutosha watu, anatosha watu na analazimisha kuonesha hiyo watu naondosha hapa wanaenda kukaa wapi. Hii ndio ni shida kubwa. Sasa problem ambayo ni kubwa sana hichi sawa town sawa Kinshasa iko town ambayo iliundwa juu ya karibu watu 10,000, lakini saa hii watu wanaishi karibu 14,000 ambao iko mbali sana na idadi na nguvu ya hii mji ya Kinshasa.
Mfanya biashara James Rugemalira anayekabiliwa na kesi ya utakatishaji fedha amewataja anaodai ni wezi wa fedha za escrow katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kama alivyodai awali kuwa atawataja. Wezi hao amewataja mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Leonard Swai kuelezea upelelezi wa kesi hiyo kuwa haujakamilika. Hivyo ameomba iahirishwe hadi tarehe nyingine. Rugemalira amejitetea mahakamani kwa kusema benki ya Standard Chartered Tanzania Limited ikishirikiana na Standard Chartered Hong Kong wameisababishia serikali hasara ya shilingi trilioni 37. Pia Rugemalira amedai kuwa wezi hao ndio wamemuibia hata kwenye kampuni anayoisimamia ya VIP ambayo amedai trilioni 16. Wakili Swai alidai kuwa ni kweli Rugemalira aliwasilisha taarifa ofisini kwao na wanazifanyia kazi kisha watatoa majibu. Tofauti na hayo, Rugemalira pia ameiomba mahakama imkubalie akafanyiwa uchunguzi nchini India kwa sababu anasumbuliwa na ugonjwa wa saratani kwa miaka 9, huku mshtakiwa mwingine ambaye ni mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi akiiambia mahakama kuwa tatizo lake la ugonjwa linajulikana. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Simba amesema afya za washitakiwa hao ni muhimu na hivyo wafanyiwe uchunguzi, lakini pia ameutaka upande wa mashtaka ukamilishe upelelezi kwa wakati, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 19 mwaka huu.
Wanufaika wa mikopo inayotolewa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wameendelea kujitokeza katika ofisi hizo kwa ajili ya kuhakiki madeni yao na wengine kulipa madeni wanayodaiwa. Hatua hii imekuja siku chache baada ya bodi hiyo kutangaza kuanza kwa msako Jumatatu ijayo kwa wadaiwa sugu ili kupata fedha za mikopo iliyoiva ambayo ni kiasi cha shilingi bilioni 285. Upendo Michael anataarifu zaidi.
Mkurugenzi msaidizi wa urejeshaji wa mikopo Fidelis Joseph amesema kuwa mikakati ya kuanza kwa msako huko pale pale licha ya kuwa wameanza kufika katika ofisi hizo kwa ajili ya kulipa na wengine kujua kiasi wanachodaiwa.
Watu wameanza kujitokeza wengi, kusema ule ukweli, wamejitokeza watu binafsi, yani wanufaika mmoja mmoja ambao ni katika idadi kubwa, na wanaendelea kujitokeza hata leo. Ukiingia kwenye sehemu zetu za kufanyia kazi utawakuta wapo wanafuata taarifa zao, wengine wameanza kulipa, wengine wanaeleza mataratibu za kulipa, wengine wanataka kujua wanadaiwa kiasi gani na utaratibu unafanyika namna gani. Lakini pia tuna waajiri pia waliojitokeza kufuatilia taarifa za taasisi zao. Wengine ambao wanalipa, wengine pia ulipaji wao haukuwa mzuri. Kuna ambao tulishawasiliana nao huko nyuma na tuliwachaji penalty kwa kule kuchelewesha makato, pia na wenyewe wamekuwa wakijitokeza.
Mkurugenzi huyo amesema kuwa msako huo utaendelea katika mikoa yote nchini kwa kipindi cha miezi mitatu, huku ukiwahusisha wanufaika waliopo nje ya nchi ambao nao watafuatiliwa kupitia vitengo vyao katika nchi walizopo.
Mtu aliyokuwa nje ana uwezo wa kulipa. Kuna desk specific kabisa la diaspora, kuna email ya watu ambao wako nje ya diaspora, kuna namba ambazo zinaweza kupigwa kwa diaspora, tuna WhatsApp line kwa diaspora na watu wa ndani. Kwa hiyo tuna channels, tuna media, tuna njia tofauti tofauti ambazo tumezianzisha kwa ajili ya kureceive hizo payment za aina zote, za hapa Tanzania na za nje ya nchi.
Azam News imezungumza na baadhi ya wanufaika waliofika katika ofisi za bodi ya mikopo ambao wameweka bayana sababu za ugumu wa kurejesha mikopo hadi pale ambapo wanatangaziwa kuwepo kwa msako.
Ajira imekuwa ni kikwazo na watu wengi wanategemea atakapopata ajira ambayo ni ya permanent anaweza akalipa. Sasa anavyokuwa hana uhakika na ile ajira yake inakuwa ngumu.
Mi nadhani cha kwanza inawezekana watu wanaweza kuwa labda wanaona kwamba wametumia hizo pesa kusoma, lakini wasifuatilie inakuwa ni ngumu kuja kurejesha. Kwa hiyo kusipokuwa na ufuatiliaji, urejeshaji nao unaweza kuwa ni mgumu, na pia watu wengine wanaweza kuwa bado labda hawajapata kazi.
Fedha ambazo zinarejeshwa zinawekwa katika mfuko maalum wa bodi ambapo mara nyingi kutumika kusomesha wanafunzi waliofaulu kwa vigezo stahiki, hususan wanaotoka katika familia zenye uwezo mdogo kimapato. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ametoka hospitali baada ya kupata matibabu kwa zaidi ya miezi mitatu kwenye hospitali ya Nairobi nchini Kenya tangu aliposhambuliwa kwa risasi nyumbani kwake mjini Dodoma. Tukio hilo lilitokea Septemba 7 mwaka huu, kumradhi, mwaka jana, alipokuwa ametoka bungeni, na baada ya hapo alipata matibabu ya awali katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kabla ya kupelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi.
Lissu ameruhusiwa baada ya kupona majeraha ya risasi aliyopata baada ya kushambuliwa na mtu asiyejulikana, ambapo wastani wa risasi 16 zinatajwa kuingia mwilini mwake. Mbunge huyo wa Singida Mashariki ametoka hospitali huku akitarajiwa kupelekwa Ulaya kwa matibabu zaidi ili kuhakikisha afya yake inaimarika zaidi. Siku ya mwisho wa mwaka 2017, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alinukuliwa akisema kuwa Lissu atatolewa hospitali ya Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi huko barani Ulaya.
Bado angali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, niko na Baruan Mahoza. Tutarejea pamoja na yafuatayo. Zanzibar yakabiliwa na uhaba wa mafuta, kisa ni miundombinu ya bandari. Na kitabu kinachomchambua Rais Trump chaendelea kuainisha mengi zaidi.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA imekiri kuwapo kwa uhaba wa mafuta hasa petroli, hali iliyosababisha usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa nishati hiyo visiwani Zanzibar. Mtumwa Said anakuja na maelezo zaidi.
Ya mafuta yaliyopo katika bandari ya Dar es Salaam tangu Disemba 29 mwaka uliopita ndiko kulikosababisha kuchelewa kufika kwa mafuta visiwani Zanzibar.
Na mafuta ambayo yalikuwa yameadimika ni mafuta ya petroli, lakini diesel na mafuta ya taa yalikuwepo kama kawaida. Swala la meli ya MT Mkombozi ilifika tangu tarehe 29 katika bandari ya Dar es Salaam, lakini ilishindwa kupata window, tunasema ile sehemu ambayo ya kushushia mafuta, kwa sababu kulikuwa kuna queue kubwa, kulikuwa kuna meli ya gesi ambayo imeingia. Kwa hiyo ilibidi kwanza ishushe ile, baadaye ndio ikaruhusiwa. Baada ya kupata window tarehe 2 ndio iliweza kupakia na kuletwa Zanzibar.
Aidha amesema kuchakaa kwa miundombinu ya bandari ya mafuta Maruhubi kuna kwamisha juhudi za usambazaji wa mafuta, kwani meli ndogo hulazimika kuzifuata meli kubwa za mafuta. Hivyo amesema mamlaka ina mpango wa ukarabati wa bandari ili kuondosha usumbufu unaojitokeza mara kwa mara.
Zungumzia swala la uchakavu wa miundombinu ya bandari Zanzibar, tulizungumzia ni kweli, kwa sababu meli kubwa zinakuwa haziwezi kufunga gati. Hivyo ndio tunatumia meli ndogo ndogo kama MT Mkombozi, East Wind ndio zinatumika. Aidha tunatumia bandari ya Dar es Salaam, BPS ya Dar es Salaam au bandari ya Mombasa. Na ZURA tuko katika mikakati pamoja na serikali, kushirikiana na serikali. Kama mnavyojua ZURA ni chombo cha serikali, ipo katika mkakati wa kujenga bandari ya mafuta na pia na hifadhi ya mafuta katika eneo la Mangapwani.
Baada ya kuadimika kwa mafuta hapa visiwani Zanzibar kwa muda wa siku 5 sasa, je, wananchi wanazungumzaje hali hii?
Kwa hivyo naiomba mamlaka husika ijipange vizuri, iwe na stoki ya kutosha. Kama anataka kupanda bei basi watutangazie tu kama kesho mafuta yatapanda bei, lakini wasiafiche wala wasituoneshe kitu ambacho wakatutangazia kwamba mafuta hayapo, kumbe yapo, wana mipango yao mengine.
Tunanunua mapesa nini mafuta ya ulanguzi lita shilingi 5,000 wiki mzima hii. Kwa sababu tuna shida, lazima tununue mafuta, kwa sababu anaweza kumpeleka mgonjwa, tunanunua lita 5,000 kwa wiki mzima hii, tunanunua lita 5,000.
Baada ya kusikia malalamiko ya wananchi kuhusiana na uhaba wa mafuta hapa visiwani Zanzibar, ZURA nayo imesema kwa sasa imejipanga kuhakikisha kwamba hali ya mafuta inarejea kama kawaida ili kuondosha usumbufu tu uliojitokeza kwa muda wa siku 5. Nikiripoti kutoka hapa Gofu mjini Unguja, Tumwa Saidi, Azam News.
Wakulima mkoani Njombe wametakiwa kubadili mbinu wanazotumia kuandaa mashamba kwa kutumia moto, huku wakishauriwa kuwa na bima ya mashamba husika kama kinga ya ajali zinazotokana na moto mara kwa mara ili kupunguza hasara zinazosababishwa na moto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo kwa muda mrefu sasa. Kutoka Njombe, Marnye Kalemba anaarifu zaidi.
Kutokea kwa moto maarufu kama moto kichaa mara zote umekuwa ukiacha vilio na hasara kubwa kwa wakulima wa miti pamoja na jamii zinazoathirika, kwani mwishoni mwa mwaka jana pekee zaidi ya ekari 16,000 za mashamba ya miti ziliteketea na kuacha simanzi kwa wakulima, kama anavyoelezea Bruno Edward, mmoja wa waathirika ambaye shamba lake limeteketea kwa moto.
Nikiwa safarini nilipigiwa simu na jirani kwamba miti yangu inaungua.
Kwa kweli nilipata kidogo pressure, lakini nikajua ni yote ni ya Mungu. Nilipofika kweli nikashuhudia hali halisi, lakini nikajua ni yote ya Mungu, kwa sababu unapofanya kitu usitegemee kupata. Unaweza kupata au usipate.
Pamoja na kuwepo kwa athari za kiuchumi ambazo hutokea pale moto unapoteketeza misitu, lakini zipo hasara nyingine nyingi ambazo husababishwa na mabaa ya moto.
Tunaamini kwamba uwepo wa misitu bila kujali imepandwa ama ile ambayo ya asili inasaidia kupunguza gesi joto ambazo zinazalishwa kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo za kibinadamu.
Afisa misitu mkoa wa Njombe Lameck Noah anasema idara ya misitu inasisitiza utengenezaji wa barabara za kinga ya moto, lakini pia kufanya palizi pale inapohitajika, sambamba na kubadili mbinu za utayarishaji wa mashamba kwa kuachana na uchomaji wa moto ambao unatajwa kuwa ndio chanzo cha moto kichaa ambao husababisha hasara kubwa.
Tunaendelea kuwashauri wananchi wetu kuwasiliana na taasisi mbalimbali kuona kama itawezekana kukata bima za ya kinga ya ajali ya moto, kwa sababu tayari kuna wadau au kuna makampuni yanakatisha bima kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya mifugo. Sasa tunadhani ni muda mwafaka wakishawishiwa, wanaweza wakashauri pia swala zima la kuweka bima kwa ajili ya misitu yetu au miti ya kupanda, ambayo kwa kweli inainua sana kipato cha wakulima, lakini upande mwingine inapoungua hasara ni kubwa mno.
Kilimo cha miti ni miongoni mwa mazao ya biashara ambayo yamewekezwa kwa kiasi kikubwa katika mkoa huu wa Njombe. Emmanuel Kalemba, Azam News.
Mwandishi wa kitabu kilichoibua mambo mazito katika ikulu ya Marekani na rais wa nchi hiyo Donald Trump amesema uwezo wa Trump kutosha kwenye nafasi ya urais unatiliwa shaka na wote walio karibu naye. Michael Wolff amekiambia kituo cha runinga cha NBC News katika mahojiano maalum kuwa 100% ya watu wanaomzunguka Rais Trump wanakubaliana kuwa hakufaa kushika wadhifa huo. Mwanasheria wa Trump amekuwa akihaha kuweka pingamizi la kisheria dhidi ya uzinduzi wa kitabu hicho uliopangwa kufanyika Jumanne na hivyo kusababisha wachapishaji wa kitabu kubadili mpango na kukizindua rasmi hii leo, huku Trump akijibu kupitia mtandao wa Twitter kuwa madai ya kitabu hicho ni uzushi mtupu. Hebu tupate taarifa sehemu ya mahojiano hiyo.
I've written many books. I've written millions upon millions of words.
Nimeandika vitabu vingi, nimeandika mamilioni kwa mamilioni ya maneno.
Many books. I've written millions upon millions of words.
Sifikiri kama iliwahi kutokea sahihisho hata moja.
I don't think there has ever been one correction.
Kwa hiyo unatetea kila kilichomo ndani ya kitabu kwamba hakuna cha kubuni?
So you stand by everything in the book, nothing made up. The book, nothing made up.
Absolutely everything in the book.
Kila kitu kilichomo ndani ya kitabu.
Let's talk about the book itself, because one of the overarching themes is that, according to your reporting, everyone around the president, senior advisors, family members, every single one of them questions his intelligence and fitness for office.
Hebu tuzungumzie kitabu chenyewe, kwa sababu mada kuu ndani ya maandishi yako ni kuwa kila mtu anayemzunguka rais, washauri waandamizi, wanafamilia, kila mtu kati yao wanahoji uwezo wa akili na kutosha katika ofisi.
Let me put a marker in the sand here.
Ngoja nieleze kinagaubaga. 100% ya watu wanaomzunguka.
100% of the people around him.
One of the more disturbing observations you make in your book is that the president's close advisors, people around him, have noticed him repeating stories, expression for expression, you say, within a short period of time.
Moja ya mambo yanayosumbua katika kitabu chako ni kwamba washauri wakuu wa rais na watu walio karibu naye wamebaini rais akirudia maelezo yale yale katika muda mfupi.
In a shortening period.
Muda mfupi hivyo amefuatilia jambo hilo.
So they've all tracked this, and it used to be,
Imekuwa hivyo, watu wanaweza kusema kuwa hapo mwanzo ilikuwa kama dakika 25 au 30 unaweza kupata taarifa tatu zile zile.
people would point out that in the beginning it was like every 25 to 30 minutes you would get the same three stories repeated.
Sasa hivi ni taarifa tatu zile zile kila baada ya dakika 10.
Now it's the same three stories in every 10 minutes.
Na nini mapendekezo juu ya hilo?
Oh, and what's the suggestion there?
Sababu hilo linavuka kiwango cha kusema sawa, rais sio msomi.
Because that goes beyond saying, okay, the president's not an intellectual. I mean, what are you arguing there?
Nini hoja yako katika hili?
You say, for example, that he was at Mar-a-Lago and didn't recognize lifelong friends.
Unasema kwa mfano kwamba alikuwa katika Mar-a-Lago na hakuweza kuwatambua marafiki wake wa muda mrefu.
I will quote Steve Bannon.
Nitamnukuu Steve Bannon.
Quote Steve Bannon.
Hana lake hapa.
He's lost it.
Haya, ni mwandishi aliandika kitabu kinachoelezea mambo mbalimbali kuhusu Rais Donald Trump wa Marekani na ikulu huko. Wafanyabiashara na wakazi wa wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma hatimaye wamepata ahueni baada ya meli ya MV Ruvuma kutia nanga yenye uwezo wa kubeba abiria na mizigo yenye uzito wa tani 1000. Meli hiyo itakuwa inatoa huduma kati hadi nchi ya jirani ya Malawi. Mawazo Mwaijengo anakuja na maelezo zaidi.
Mamia ya wakazi wa wilaya Nyasa mkoani Ruvuma wamejitokeza kwa wingi kuipokea meli kubwa ya mizigo MV Ruvuma hapa katika bandari ya Mbamba Bay. Meli yenye uwezo wa kubeba tani 1000 ya mizigo, ambapo nahodha wa meli hiyo Edward Lazaro amesema ina uwezo wa kusafiri masaa 14 kutoka bandari ya Itungi wilayani Kyela hadi kufika bandari hii ya Mbamba Bay wilaya ya Nyasa.
Mzigo tani 1000, uwe wa kichele, uwe mzigo wa bags. Na urefu wa meli hii na urefu wa mita 64.
Hilda Nkoka ni mwanamke pekee ambaye pia ni nahodha msaidizi wa meli hiyo.
Nimeingia katika kazi hii ni fani kwa sababu nilikuwa naona wanaume, kwa nini wawe wanaume, wanawake kwani hatuwezi? Basi nikaenda chuoni, chuo cha Dar es Salaam Maritime, kapata mafunzo, nikafanya kwenye meli mbalimbali, meli ya kwanza MV Santorini.
Wananchi wa wilaya hii ya Nyasa ambao wamefurika katika bandari hii ya Mbamba Bay kupokea meli hii watanufaika vipi wao kama wananchi wa kawaida?
Vijana na wafanyabiashara, meli hii ni yao, waitumie kwa kusafirisha bidhaa zao sehemu mbalimbali.
Wilaya ya Nyasa pamoja na kuwa na vivutio vingi, lakini inasemekana watu wanaoishi hapa baadhi yao kwa asilimia kubwa hawajitumi katika kufanya kazi za kuingiza kipato chao cha kila siku. Nini kauli ya serikali?
Na hii ni meli ya mizigo, inataka mzigo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya kazi, kujaza mzigo wa meli hii kupeleka mahali kwingine kokote unakotaka kwenda.
Uwepo wa meli hii utasababisha mizigo kuwa rahisi kusafiri kutoka Mbamba Bay to Mbinga.
Nikiripoti kutoka ndani ya meli hii ya MV Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Namna sasa tuungane na Charles Hillary katika Rubaha za Kiswahili.
Wiki hii katika Rubaa za Kiswahili tutawasikia washiriki wawili wa kongamano la Kiswahili lililofanyika Zanzibar hivi karibuni, wakitoa maoni yao juu ya kuiendeleza na kuipenda lugha ya Kiswahili. Mwalimu Ali Mwalimu Rashid anafundisha katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar lugha ya Kiswahili. Yeye pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya Kiswahili. Kwa maoni yake, anahisi ikiwepo sera kamili inayojitegemea na inayotambulika ya Kiswahili Tanzania nzima, lugha hii itakuwa na mawanda zaidi.
Kwa kweli huwezi kuendeleza kitu kikubwa kama hiki cha lugha ya Kiswahili kwa kutumia sentensi mbili tatu zilizomo ndani ya sera nyingine. Lazima kuweko sera maalum ambayo itakuwa inaweka usuli wa mambo ya Kiswahili, mikakati yake, namna ya kutekeleza, vyombo vya utekelezaji na mambo mengine chungu mzima. Sera itaainisha changamoto muhimu za kufanyia kazi ili Kiswahili kiweze kusonga mbele. Mambo mengi ambayo yanazungumzwa katika makongamano yanahitajika yaonekane katika sera ili kwa manufaa ya Kiswahili na maendeleo ya Kiswahili. Sera ndiyo mizizi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Kama hakuna sera, inakuwa kama vile mizizi imekatwa na huo mti ambao unaitwa Kiswahili hauwezi kumea vizuri. Utamea kwa matatizo tatizo, kwa sababu mizizi yake ni sera na haipo. Hilo ndio jambo kubwa ambalo mimi nahisi katika kuendeleza lugha ya Kiswahili lazima iwepo sera. Mambo mengine yote ya kufanya Kiswahili kiendelee yatatajwa katika sera ya Kiswahili, na kutakuwa sasa na dira ya utekelezaji. Badala ya kushika hapa tukaacha hapa tukakamata pale, kutakuwa na dira maalum. Kuna sera ambayo inafuatwa, itakuwa na kanuni zake, kanuni zitafuatwa, itakuwa na mipango yake ya utekelezaji na mikakati itafuatwa. Hapo ndio Kiswahili kitaweza kuendelea vizuri sana kwa mtazamo wangu mimi.
Mwingine ambaye alikuwa kivutio katika kongamano la Kiswahili lililofanyika Zanzibar ni mwanamama kutoka Uholanzi, Natalia Arnold. Yeye amejifunza Kiswahili tangu akiwa na umri wa miaka 10 katika nchi za Afrika Mashariki alikokuwa anaishi.
bila kusomea shule yoyote na hajaingia darasani kujifunza Kiswahili, bali kwa kuishi na wazungumza Kiswahili.
Naona si vizuri labda kujivunia kwa sababu mimi bado najifunza lugha, maana kila siku nakosea, sio? Ukijidai kuwa unaijua lugha kushajitega mwenyewe. So sitojidai hivyo, lakini nachokipenda sana katika nchi niseme labda ya Zanzibar ni kwamba Wazanzibari wenyewe wanajivunia na lugha yao, sio? Na watu wanapenda kukizungumza Kiswahili, wanakichezea, wanatawizana kwa Kiswahili, na inapendeza sana kukuta watu wazee watashindana kujua nani ambaye anajua neno la zamani ambalo labda halitumiki, na watapeana maarifa hivyo. Katika nchi nyingine, na niseme nakoishi mie Marekani, sioni kama watu wanaithamini lugha yao hivyo. So mi naihusudu, nashukuru sana, najihesabu kama na bahati, bahati sana kuweza kuzungumza nanyi na kupata maarifa kutoka kwenu. Kila napopata jipya ndo nashukuru sana.
Rubaa za Kiswahili kwa leo ndiyo inatia nanga hapo. Hadi wakati mwingine basi, mimi ni Charles Hilary.
Asante Charles. Bado uko nami ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Hii ni Azam News. Kitendo cha Nyandaro Kusora, mkazi wa kijiji cha Nyang'oma, halmashauri ya Musoma vijijini mkoani Mara, kumchoma viganja vya mikono mtoto wa kaka yake Sara Kaela mwenye umri wa miaka 3 kwa kosa la kulamba sukari. Mume wa Nyandaro, Kahema Matiku, amesema kitendo hicho kinapaswa kukemewa na makundi yote na kusema vyombo vya dola vifanye kazi yake. Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Hapa ni nyumbani kwao na Sara, mtoto ambaye alichomwa viganja na shangazi yake kwa kile kinachodaiwa kwamba alilamba sukari. Na leo nimefika katika mji huu, nimemkuta mzee wa mji huu ambapo naye ameelezea mambo mbalimbali ambayo aliyapata baada ya kusikia tukio hilo limetokewa na limefanywa na mke wake.
Siku ya tarehe 27 sikuwepo hapa nyumbani, nilikuwa nimekwenda kwenye jumuiya kwa Kajimiri Saile. Sasa mara baada ya kurudi hapa nyumbani ndipo nikakuta mke wangu amemchoma mtoto wa kaka yake aliyekuwa anamlea mwanangu. Kauliza mke wangu akaniambia kwa huyu mama, huyu mtoto ameiba sukari na anakula mboga. Nikamwambia sio vizuri, umefanya kosa. Basi
Pengine maisha ya shangazi yake na Sara yalikuwaje kabla ya kufikia hatua ya kumchoma viganja vya mikono mpaka kumpelekea sasa hapo alipo kwa sasa?
ilikuwa hamna tatizo. Ila kawaida unafahamu watoto huwa ni watundu. Inatokea wakati mwingine anafanya kosa, mtoto anachapwa. Lakini Sara na shangazi yake tulikuwa tunaishi vizuri tu.
Hili ndio eneo la jiko ambalo inasemekana limehusika katika kuchoma viganja vya mtoto Sara ambaye mpaka sasa yupo katika matibabu licha ya kutolewa katika hospitali ya mkoa wa Mara.
Nilivyotoka nikafika hapa nyumbani saa 12 kasoro, nikapata mtoto analia hapa, nikamuuliza umekuweje? Kaniambia shangazi amenichoma mikono kisa tumekula sukari. Nikamwambia mama, kwa nini umemchoma mtoto? Kaniambia amekula sukari, bora ungemchapa. Hivyo mwambia akagomba, alivyogomba na mimi nikatoka.
Hiki kitendo tukikemee kwa hali na mali, kisiweze kurudia kwenye kata ya Mgango na vijiji jirani, kiwe kitendo cha mwisho.
Kwa sasa mtoto Sara ametolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara na kupelekwa nyumbani kwao Majita, huku Bi Nyandaro Kusora akiwa nje kwa dhamana. Augustine Mgendi, Azam News.
Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete ameongoza mazishi aliyekuwa mpiga picha wa magazeti ya serikali TSN Athmani Hamisi iliyofanyika katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo shughuli hiyo imefanyika baada ya ibada ya kumswalia iliyofanyika Sinza. Marehemu Athmani Hamisi alifariki dunia alfajiri ya Alhamis katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu na ameacha watoto watano. Taarifa zaidi na Jamal Hashim.
Majira ya mchana katika makaburi haya ya Kisutu jijini Dar es Salaam, mwili wa marehemu wa alikuwa mpiga picha wa magazeti ya serikali Othman Hamisi umewasili hapa kwa ajili ya safari yake ya mwisho. Waombolezaji mbalimbali wamejitokeza hapa wakiongozwa na rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete.
Viongozi mbalimbali pamoja na wadau wa habari ambao wamehudhuria katika mazishi haya yaliyofanyika katika makaburi ya Kisutu wamemwelezea marehemu Othman Hamisi ambaye ameweza kufanya kazi kama mwandishi wa habari na hasa akiwa mpiga picha.
Nilianza kufanya kazi na Athmani Hamisi pale ofisi za Guardian na nilifanya naye kazi miaka miwili pale. Na naweza kuelezea kama nimewahi kufanya kazi na mtumishi yoyote ambaye ni mtu ambaye anawajibika, anashirikiana na wenzake kwenye kazi, basi ni Athmani Hamisi.
Kwamba serikali imesikia kilio cha familia hasa kuhusiana na nyumba, na hivyo serikali kupitia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imeazimia na kuamua kujenga nyumba ya vyumba 4 katika kiwanja ambacho marehemu amekiacha.
Nilikuwa namfahamu vizuri sana, alikuwa mfanyakazi wetu wa TSN na naelewa historia yote na jitihada ambazo kwa siku nyingi tumejitahidi kuokoa maisha yake, lakini mimi nadhani Mwenyezi Mungu amempenda zaidi kupita sisi, na kilichonifariji sana mimi ni ile hatua ambayo serikali kupitia mkoa wa Dar es Salaam imeamua kufanya, ni kule tu kuangalia familia yake.
Marehemu Othman Hamisi atakumbukwa kwa mambo mengi kwa takriban miaka 15 na hasa utendaji wake wa kazi, mpiga picha mahiri na bora kabisa. Wenyewe wanasema sisi ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wasanii wa muziki wa dansi Nguza Viking na mwanaye Papii Kocha wamewaambia mashabiki wao watarajie vitu vizuri kutoka kwao kutokana na maandalizi wanayofanya ili kurudi tena katika fani hiyo. Wasanii hao wamezungumza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati walipotembelea studio za kurekodi muziki ziitwazo Wanene zilizopo jijini Dar es Salaam wakiwa na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza ili kujionea tasnia ya muziki ilikofika kwa sasa na kujua wapi pa kuanzia. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Hapa ni katika studio za Wanene Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kwa mara ya kwanza msanii Nguza Viking pamoja na mwanaye Papii Kocha wameweza kuzungumza na vyombo vya habari tangu wapate msamaha kutoka gerezani siku ya 9 Disemba, na wameweza kuzungumzia kazi yao ya muziki baada ya kutoka gerezani, nini ambacho wanatarajiwa kufanya kwa sasa.
Najuta tena kwa mambo yote niliyokutendea, nakomba dada Salima wangu unisamee. Minajuta Sali wangu, nimejua kosa langu ma. Mimi ni msanii na ni mwanamuziki, naweza nikapiga muziki wa aina yoyote. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri tu, naweza nikasema hivyo.
Baada ya shooting na recording tutaangalia namna matokeo yake, lakini hatakuwa tena utaratibu wa kupiga kila siku hapa.
Na tunahakikisha kwamba tutawasaidia kwa yani nia yote ambayo tunaweza kuwasaidia. Kwa bado tutakaa nao, kuna mipango ambayo tunapanga na watu wasubiri tu kwa kazi nzuri.
Safari ya kufika katika studio hizi iliongozwa na naibu waziri wa habari, sanaa na michezo Juliana Shonza, ambaye amesema serikali imeona ni vyema kuwaunga mkono wasanii hao kwa kuwakutanisha na wadau wengine wa muziki.
Wanahitaji support kwa sababu ni watu ambao kwa kipindi kirefu walikuwa hawapo kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo mtu anaporudi vitu vingi sana vinakuwa vipya, vimekwisha kubadilika. Kwa hiyo ni vema, nikaona ni vema niweze kukutana nao, waweze kunieleza mipango yao, na niseme kwamba wamenieleza kwamba wana mipango mizuri, lakini mpango mmoja wapo kwanza ni kuweza kurudi kwenye tasnia hii ya mziki. Kwa hiyo namna ya kumsupport mtu ni kumpa nyavu. Kwa hiyo mimi nikaona niweze kuwakutanisha na wadau hawa ambao ni wadau wazuri sana wa Wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Usafishaji wa mchanga wa dhahabu kwa wachimbaji wadogo nchini umepatiwa suluhu baada ya kununuliwa kwa mitambo miwili iliyogharimu shilingi milioni 35 ambayo imefungwa ndani ya manispaa ya Singida. Awali wachimbaji hao walikuwa wakitegemea kusafirisha mchanga mikoa ya kanda ya Ziwa ambako mashine za kuchenjua dhahabu zinapatikana kwa gharama ya shilingi milioni 3 kwa tani moja ya mchanga, tofauti na hivi sasa ambapo gharama za kuchenjua tani hizo 10 za mchanga wa dhahabu mkoani Singida ni kati ya shilingi 500,000 hadi milioni 1. Taarifa zaidi na Doris Mechi.
Ni kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Singida Hapa katika eneo ambalo mitambo ya kuchenjua dhahabu imefungwa na uzinduzi wa kufanya kazi wa mitambo hiyo unazinduliwa rasmi kwa dhahabu ndani ya mfumo wa kaboni kuchenjuliwa tayari kwa kupata dhahabu.
Gharama za hizi mashine mbili mpaka walipomaliza mafundi kufunga na nini, tofauti na ujenzi, zimesimamia kama milioni 35. Inasaidia sana wachimbaji wenye uzalishaji mdogo, walikuwa hawawezi kuifanya hii kazi, walikuwa hawawezi kuzalisha kwa sababu gharama zilikuwa zinawakosti zinakuwa kubwa, kwa sababu mpaka upeleke mikoani.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wachimbaji Wadogo wa Madini mkoa wa Singida, Alex Meta, amepongeza mapinduzi hayo ya ufungaji huo wa mitambo utakaosaidia sana wachimbaji wa madini wa mkoa wa Singida.
Kwa mapinduzi haya, mtambo uko kwetu sasa. Kwa sisi tutabadilisha teknolojia, badala ya kutumia mercury ambayo kwanza inahatarisha afya na pili haikamati vizuri madini ya dhahabu. Sasa tutarudi kwenye cyanidation.
Katika kupongeza jitihada za mama huyo kuwekeza kwa kufunga mitambo hiyo mkoani Singida, hasa katika awamu hii ya Tanzania ya viwanda kwenye sekta hiyo ya madini, mkuu wa mkoa wa Singida amewahakikishia kupeleka umeme maeneo yote ambayo mitambo hiyo itafungwa, huku swala la watu kupoteza maisha migodini kalipigia kelele kwa kuwataka wachimbaji kutumia mitambo hiyo kusafisha dhahabu zao.
Wachimbaji wadogo wadogo watapewa elimu ya kutosha, wapewe taarifa ya kutosha kwamba hakuna sababu ya kutumia tena mercury ambayo imekuwa ikiathiri afya zao na imekuwa ikiharibu mazingira.
Changamoto ya uchenjuaji dhahabu kutoka kwenye migodi mbalimbali ndani ya mkoa wa Singida imepatiwa suluhu kwa kiwanda hichi kuzinduliwa leo cha kuchenjua dhahabu. Azam News, Doris Megji, Singida.
Kijana Juma Charles aliyefariki dunia miezi mitatu iliyopita amezua kizaazaa baada ya kudaiwa hujitokeza nyumbani kwao mara kwa mara na kumuita mama yake mzazi na wadogo zake akiwaomba muombee kwa Mwenyezi Mungu, akidai kuwa bado yupo hai, hajafa, kwani aliko anateseka. Imeelezwa kuwa kijana huyo alifariki dunia kwenye ajali ya gari Novemba 14 mwaka uliopita akitoka mkoani Morogoro kuchukua vyeti vyake vya kidato cha sita kwa ajili ya kwenda kuripoti chuo kikuu cha Dodoma UDOM na kuanza masomo yake. Mwandishi wetu Esther Sumira ana maelezo zaidi kutoka huko Geita.
Tukio hilo, mama marehemu Rebeka Salum amedai kuwa siku tatu baada ya maziko mwanaye amekuwa akionekana nyumbani majira ya saa 6 ama saa 8 usiku, huku akimwita kwa lugha ya Kisukuma.
Anaita mayo mayo kwa Kisukuma, yaani maana yake ni mama mama. Unaamka unaomba. Baadaye ikifika saa 8:30 marehemu unamsikia anaomba Mungu. Karibu na msikiti anateremka anarudishwa, anateremka anarudisha, anaomba, anaita wadogo zake James, James, Juma, anasema dadangu Pili niombee, bado nipo sijafa. Sasa hivi niko mwalimu nafundisha. Sasa hivi nimekabidhiwa cheo kikubwa, niache kazi ngumu.
Chanzo cha kuibuka kwa sakata hilo lililokusanya umati mkubwa wa watu ni baada ya mpangaji wa mama marehemu aliyefahamika kwa jina la Happiness John kudai kuwa marehemu Juma yupo kwa Rebeka Lusana, jirani na nyumbani kwao na marehemu, ndipo alipofichwa kwa imani za kishirikina.
Mi mama anapoomba maombi yake ananichoma, lakini mimi sijashiriki kumuua nani Juma. Aliyomuua Juma ni nani? Mama Latifa. Akasema yeye apunguze gaziba nimpeleke kwa nani? Kwa Mama Latifa akamuombe mtoto wake. Basi tukasubiria hivi tuangalie hivi labda anatupeleka kweli. Tumekaa na tudanga mara tukamuita, wewe tupeleke sasa. Tumefika hata watano, akasemaje hamna, mimi naogopa.
Tukajaribu kumhoji yule mama, akasema mimi ni asilimia zote kwamba yule marehemu namuona. Unamwona kivipi? Unaweza ukatusaidia hata tudawa kidogo na sisi tukaenda kumuona? Akasema a, yule yani kumkamata ni kazi ngumu, ila anaonekana.
Kwa kuwa watu waliendelea kuwa ni wengi, imelazimika kutumia mabomu kweli kweli ili kuwasambaza wale wananchi ili kupata njia ya kuweza kuondoka na watu hao.
Nimeweza kufika katika ofisi za kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, ambaye naye ameweza kudhibitisha tukio hilo na kumshikilia mtuhumiwa mmoja baada ya kutoa taarifa za uongo na kusababisha uvunjifu wa amani katika mji wa Katoro.
Happiness ambaye ni mtuhumiwa mpaka sasa hivi tunamshikilia, alienda kwa ndugu wa huyu marehemu anayeitwa Abeli Michael mwenye miaka 37 na kumweleza kwamba marehemu hakufariki bali amechukuliwa msukule na huyu yuko kwa mama mmoja anayeitwa Rebeka Lusana na kwamba yuko huko ni hai.
Kwa hiyo taarifa hizi ziliwafikia viongozi wa mtaa kama nilivyokuwa nimezungumza hapo awali. Kwa hiyo ikawa tafaruku.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita amesema kuwa endapo mtuhumiwa akibainika kutenda kosa hilo, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.
Hali ya mwanasiasa mkongwe nchini Kingunge Ngombale Mwiru inaendelea kuimarika ingawa bado anaendelea na matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam baada ya kujeruhiwa na mbwa nyumbani kwake. Mtoto wa mwanasiasa huyo Tony Ngombale ameiambia Azam News kuwa baba yake alishambuliwa na mbwa wa nyumbani na amekuwa akipatiwa matibabu kwa muda wa wiki 3 sasa kufuatia majeraha aliyoyapata sehemu za miguuni.
Hali yake inaendelea vizuri. Takriban wiki 3 zilizopita wamemng'ata katika maeneo tofauti ya mwili na amelazwa Muhimbili, lakini bahati nzuri huku kwingine kote kwenye mikono yuko sawasawa, ila miguu yake ndio ilikuwa na tatizo na uguza majeraha.
Mbwa alikuwa hawajamzoea au ilikuwaje wa mbwa nyumbani wakamshambulia?
Kwa kawaida wamewazoea walinzi na anayewalisha chakula, na huwa wanafunguliwa kwa wakati na kufungwa kwa wakati. Kwa bahati mbaya walimng'ata mzee alipokuwa anaamka kwenda kwenye mazoezi, kwa sababu mlinzi alikuwa hajawafunga na yeye alitoka nje bila kumtaarifu mlinzi.
Kuhusu taratibu za msiba wa mama yake, Tony amesema maandalizi yanaendelea japo haijafahamika ni lini mazishi yatafanyika.
Mpaka sasa hatujapanga juu ya swala la mazishi kwa sababu mzee naye anaumwa, yuko hospitali. Kwa hiyo tunasubiri atakapotoa kauli dhidi ya mama anazikwa wapi, lini na muda gani. Baada ya kupata ye taarifa ndipo atakaposema juu ya tutafanyaje kwenye msiba, kwa sababu tunaisubiri kauli yake. Yeye ndio mwenye mji, yeye ndio mwenye ndiyo baba na aliyefariki ni mama. Kwa hiyo yeye ndiyo mwamuzi mkuu wa kila kitu kitakachoenda.
Mke wa mwanasiasa huyo mkongwe Paris Mwiru alifariki dunia Alhamisi wiki hii wakati akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya taifa ya Muhimbili.
Naam, na kwa kufikia hapo ndio tumefika ukingoni mwa taarifa yetu, lakini kwanza kama ilivyo kawaida tukupatie muktasari wa taarifa yenyewe ya habari.
Kwa kuanzia sasa ni marufuku mgodi huu kuendelea kufanya kazi.
Machimbo yafungwa Dodoma baada ya kuporomoka huku mvua ikiacha maafa.
James Rugemalira aitaka benki ya Standard Chartered kuisababishia hasara serikali.
Wengine wameanza kulipa, wengine wanaeleza mataratibu za kulipa, wengine wanataka kujua wanadaiwa kiasi gani. Na
wanufaika wa bodi ya mikopo waanza kujisalimisha kwa kufanyiwa uhakiki.
Let me put a marker in the sand here. 100% of the people around him.
Na mwandishi wa kitabu kilichomchambua Trump asema wanaomzunguka wanaona hatoshi.
Barabara ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari. Kumbuka kwamba ulikuwa nami ni Barwan Mahuza na mwenzangu ni
Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakutakia usiku mwema na kila laheri.